Kukaa kwenye nafasi yako, kumtafuta Mungu kwa ajili ya kujua mawazo ya Mungu na makusudi ya Mungu kwa ajili ya eneo lako kwa mwaka unaokuja. Maandalizi ya bajeti ya mwaka mpya huwa yanafanyika kabla ya mwaka mpya kuanza. Ina maana mpaka unapofika mnapoanza mwaka, mnakuwa mmeshajua kwamba mwaka huo utakuwa na vitu gani vya kufanya na mmevitengenezea mkakati pamoja na kuandaa bajeti ya namna gani ambavyo mtavifanya. Sasa katika mwisho huu wa mwaka ni wito kutoka kwa Mungu kwa ajili yetu. Mungu anataka tukae na yeye, anatuita twende tukae na yeye. Na kwa nini anataka twende tukae na yeye? Kuna vitu anataka kukaa na sisi na kusema na sisi kwa ajili ya maandalizi ya mwaka unaokuja. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani tuvijue na tuvifanyie kazi kabla hatujaanza mwaka unaokuja. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka kusema na sisi kama mipango alionayo kwenye maisha yetu kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo huu ni wito Mungu anatuita. Anachotaka ni nini? Anataka twende kwenye uwepo wake, tukae na yeye. Ana vitu vingi sana anataka kusema na sisi. Kuna vitu vingi sana anataka kuviweka wazi kwenye maisha yetu. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo anataka kutusaidia visituzuie tunapotembea na yeye katika mwaka unaokuja. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 4. Katika hii sura ya 4 ya kitabu cha Danieli kuna mfalme anaitwa Mfalme Nebukadreza. Alikuwa ni mfalme ambaye alitawala ile nchi, na mpaka tunakuja kumsoma hapa alikuwa ameshatawala ile nchi kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye alikuwa amejenga jina lake limesambaa sana, na watu wote walikuwa wanaona pale kwake ni kama kimbilio. Ni mtu ambaye alikuwa amekaa amestarehe katika ufalme wake. Lakini ulifika muda ambao Mungu alitaka amwambie mambo ambayo yanampaswa kufanya ili aendelee kutunza starehe katika ufalme wake, aendelee kukaa katika ufalme wake ikiwa ni sehemu ya starehe. Na Mungu alichokifanya, akaweka mawazo ndani yake ya kuwaza kwa habari ya kesho yake. Na alipoweka hayo mawazo, akawa anawaza kwa habari ya kesho yake, Mungu akamletea ile ndoto. Tutasoma kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hapa sasa ni baada ya kuwa mfalme Nebukadreza ameota ndoto. Na alivyoota ile ndoto akawa amekosa amani, amefadhaika, hajui cha kufanya, hawezi kutulia, anajua kwamba lazima ajue maana ya hiyo ndoto ni nini. Neno la Mungu linasema akawaita wachawi wote waliokuwa kwenye nchi yake, akawaita waganga na wale wanajimu wote, akawakusanya hapo, akawaelezea ile ndoto aliyoota na akawaambia kwamba nataka mniambie maana ya hii ndoto. Wakashindwa wote kumwambia. Neno la Mungu linasema katika hiyo nchi kulikuwa na mtu anaitwa Danieli, ambao kwa jina la miungu ya mfalme Nebukadreza alimuita jina Belteshaza. Ikabidi aitwe kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba yule Danieli ana roho ya miungu watakatifu anaokaa ndani yake, ambaye hakuna kitu ambacho kimefichika kwake na wala hakuna kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa roho au wa mwili ambacho hawezi kukijua. Mfalme amemuita Danieli na anataka mwambie maana ya hiyo ndoto. Tutaenda kuiangalia hiyo ndoto na maana ya hiyo ndoto, alafu tutajifunza kitu ambacho Mungu anataka kutuambia. Neno la Mungu inasema, "Ee Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula chake. Tukija kusoma huku chini utaona huyu alikuwa ni mfalme, ni mfalme aliyekuwa amekaa kwenye ufalme wake, na unaweza kusema kwamba katika ile nafasi yake alikuwa ameibeba na amekaa kweli kweli kwenye ile nafasi. Alikuwa amelikuza jina lake Sana, na kila mtu alikuwa anapata kila anachokitaka kutoka kwake. Ni mtu ambaye alikuwa ameweza kuwapa watu wake kila wanachokitaka na kutengeneza mazingira ambayo yeye alikuwa anayataka, na hakuna mtu ambaye alikuwa anakosa kitu katika nchi yake kwa ajili ya ile nafasi yake. Ndio maana anasema kwamba ndege wa angani na wanyama wa kondeni wote walipata chakula pale. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kusatisfy kila mtu aliyekuwa amekaa pale. Lakini neno la Mungu inasema kuanzia mstari wa 13, nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mololo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena umtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadreza nimeiona ndoto hii, na wewe e Belteshaza eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Huyu mfalme katika mazingira yote mazuri aliyokuwa amejitengenezea, katika starehe yote aliyokuwa anaishi, Mungu alimwekea kuwaza kwa habari ya kesho. Na alipoweka kuwaza kwa habari ya kesho, Mungu akataka amjulishe ni nini kitakachotokea na anatakiwa afanye nini. Tunavyoendelea, tunapotembea kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, Mungu huwa anaweka hili wazo kwa kila mtu. Mungu huwa anaweka hii shauku kwa kila mtu. Huwa anamwekea kila mtu mawazo ya kutafuta kujua kesho itakuwaje, mwakani itakuwaje, mwakani atafanya nini, mwakani ataendaje, mwakani itakuwaje, ataishije. Ni kitu ambacho Mungu huwa anakiweka kwenye moyo wa kila mtu. Sasa changamoto yetu ni kwamba huwa Mungu anaweka hayo mawazo kwetu na tunawaza, alafu tunaishia tu kwenye kuwaza. Lakini kusudi la Mungu la kuweka hayo mawazo ni huwa anataka kwamba yale mawazo yakusukume kuomba, yakusukume kwenda kwake, kutafuta ni mipango gani alionayo kwa ajili yako, anawaza nini kwa ajili yako. Unapokuja mwaka mwingine, ni kweli mwaka unakuja dunia yote, lakini kwenye ule mwaka kila mtu ana sehemu yake. Mwaka unavyokuja ni kama ule mkate mkubwa.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alikaa na wanafunzi wake akawamegea mkate mmoja, akawamegea kila mtu kipande cha mkate. Kama aliwamegea, ina maana ilikuwa ni mkate, lakini kila mtu alikuwa na posheni yake kwenye ule mkate. Mwaka unavyokuja ni kama mkate mzima ulivyokuja, lakini katika huo mkate kila mtu ana posheni yake ndani ya huo mwaka. Kila mtu ana nafasi yake ndani ya huo mwaka.
Amen.
Kila mtu ana kitu anachotakiwa kukipata na anachotakiwa kukifanya ndani ya huo mwaka. Ndio maana pamoja na kwamba mwaka unakuja ni mmoja na unakuja kwa ajili ya dunia nzima, lakini watu tunafanikiwa tofauti tofauti katika huo mwaka, na kuna ambao hawafanikiwi kabisa, na kuna ambao wanafanikiwa to the maximum kwenye huo mwaka.
Amen.
Kwa sababu gani? Mwaka ni mkate, ni mkate mzima, lakini lazima ujue kwenye huyo mkate una sehemu yako. Kuna kitu ambacho kimebebwa kwenye huo mkate kama portion yako. Kama mkate, tunaweza tukasema kwamba mkate una slice 365, na kwenye slice 365 kuna kila slice ina masaa 24.
Amen.
Kwa kila slice ina vitobo, tuseme kwamba imetobolewa vitobo 24.
Amen.
Sasa kwenye kila slice ambayo ni siku moja. Na kwenye kila kitobo ambacho kinawakilisha lisaa, kuna portion ya kwako, kuna kitobo ambacho ni cha kwako, kuna slice ambazo zina virutubisho vyako, lakini kwenye hizo slice kuna vitobo ambavyo ni vya kwako. Unaweza ukakuta labda ni saa 1 asubuhi, unaweza ukakuta labda ni saa 6 usiku. Ndio maana kuna watu ukiwasikiliza watumishi wanaweza akakwambia, Mungu aliniambia mwaka huu niombe kila siku kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Ndani ya hiyo slice, ndani ya kila slice, portion yake ilikuwa ni kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku. Ndio ilikuwa sehemu ya kudownload vitu vyake kutoka kwenye huo mwaka kuja kwenye maisha yake. Sasa kama haujakaa, haujapata nafasi ya kukaa na Mungu akuelekeze yanayokupaswa kufanya katika huo mwaka, hautajua kama portion yangu iko kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo utajikuta wewe kila siku unaamka kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Kumbe wakati ambao unaamka kuomba, ile mana yako ilishashuka saa 6 mpaka saa 9, alafu haukuwepo kwa ajili ya kukinga. Unakuja kukinga wakati ambao mbingu hazina kitu chako tena. Ndio maana ni lazima kupata nafasi katika mwisho wa mwaka, kumpa Mungu nafasi, kumpa Mungu muda, kwenda mbele za Mungu kwa kuomba na kumfanyia Mungu ibada, kujua hana nini kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka unaokuja. Sasa hapa tunamwona huyu mfalme ambaye yeye alikuwa amekaa, ametulia, amerelax, kila kitu anakiona kiko vizuri. Ukimwangalia na ukiendelea kusoma vizuri hii habari, unaona ni mtu ambaye alikuwa amekaa, ameridhika, amejitosheleza. Haoni kama kuna kitu kingine ambacho hana, wala haoni kama kuna kitu kingine ambacho anakihitaji. Na yeye wala alikuwa haoni kama hiyo raha alionayo inaweza ikatoweka au ikapungua au ikaondoka kwa muda wowote. Alikuwa amekaa, ametulia. Tunaweza kuwa tumekaa, tumeona huu mwaka umekuwa ni mzuri au umekuwa ni mbaya. Hauoni kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yatakuja na huo mwaka unaokuja. Kwa hiyo usijishughulishe na kuanza kutafuta, usijishughulishe na kuanza kuomba na kufikiria kwamba kuna kitu kingine tofauti na ulichokiona ambacho kinakuja, au kuna kitu kingine kinatakiwa kiongezeke kwenye huu mwaka uliokuwepo nao. Kuna watu ambao unakuta anapita kwenye mwaka, kwa mfano utakuta amepita kwenye huu mwaka ulikuwa umejaa trials nyingi, umejaa vitu vingi ambavyo vinaumiza.
Amen.
Hana wazo la kwenda mbele za Mungu na kuongea na Mungu kwa habari ya mwaka unaokuja, kwa sababu kwenye akili yake anaona kwamba hakuna kitakachobadilika.
Amen.
Lakini pia kuna watu ambao mwaka wamekuwa wao ni malastiboni wa Mungu. Amepata kila kitu alichokuwa anakitaka kwa Mungu, amepenya kila mahali alipokuwa anataka kupenya, amefikia kila kitu alichokuwa ameplani kukifanya. Hafikirii kwamba kuna mabadiliko ambayo yanakuja na mwaka mwingine. Kwa hiyo haoni haja ya kwenda kukaa na Mungu na kutengeneza na Mungu, kumsikiliza Mungu kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kama uko wa namna hiyo, unajidanganya. Huyu mfalme Nebukadnezar alikuwa na kila kitu. Jina lake ni kuu kila mahali, anaweza kumsaidia kila mtu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba alikuwa na hela nyingi kama ni hela, alikuwa na majumba mengi kama ni majumba, alikuwa na afya nzuri. After all, alikuwa na watu wengi sana wanamwombea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanategemea msaada kwake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamwombea ili asipungukiwe msaada pale. Kwa kuwa hata alikuwa hitaji hata maombi, lakini hakujua kama kuna kitu kilikuwa kinakuja mbele zake, na alitakiwa aende mbele za Mungu kwa ajili ya huo muda, aombe ili ule mwaka unaokuja mbele yake uwe ni mwaka ambao ataendelea kustarehe kama alivyokuwa anastarehe. Kwa hiyo usijione kwamba kwa sababu mwaka huu ulikuwa wa staili hii, hata mwaka unaokuja utakuwa wa hivyo hivyo. Unaweza ukawa ulikuwa na mwaka mzuri mwaka huu, lakini mwaka unaokuja unaweza usiwe mzuri. Utajuaje sio mzuri na ujipange? Ukimpa Mungu nafasi akuelekeze yanayokupaswa kufanya kwa ajili ya mwaka ujao. Unaweza ukajiona kwamba mwaka huu ulikuwa ni mzuri sana na ukafikiri kwamba unatakiwa uishi hivyo hivyo hata mwakani. Lakini kumbe mwakani kuna kitu, kuna uzuri ambao unatakiwa uongezeke kwenye huu mwaka. Mwakani kuna vitu ambavyo Mungu anataka avifanye zaidi ya vile ulivyoviona kwenye huu mwaka. Ukaona kwa sababu mwaka huu ulikuwa mzuri, sijapata shida, sijahangaika, hauoni sababu ya kwenda kwa ajili ya mwaka ujao, unafikiri utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo usipokaa na Kumpa Mungu nafasi mwisho huu wa mwaka kwa ajili ya mwaka unaokuja, utajikuta kwamba aidha kuna baraka nyingi zinatakiwa zije utazikosa, lakini pia kuna mapigo yanatakiwa yaje na haujajua namna ya kujiandaa, yatakupiga. Tukienda mbele kuanzia mstari wa 19, unaona sasa Danieli anampa ufafanuzi mfalme Nebukadreza, alafu anamwambia ni nini anachotakiwa kufanya. Tuendelee mbele uone. Neno la Mungu linasema, ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Unaona ambavyo mfalme moyo wake ulivyokuwa. Yaani alikuwa amerelax kiasi ambacho anaona there is no big deal. Na Danieli ameona hii ndoto, amejua maana ya hii ndoto, anaogopa. Lakini mfalme ambaye ndoto inamuhusu, yeye hata hana habari. Haoni kama yani kwake ni big deal. Kwa nini alikuwa hana habari? Alikuwa ametulia, ameridhika na ile hali aliyokuwa anaishi nayo. Kwa hiyo haoni kama kuna chochote kinachoweza kubadilisha ile hali. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwalisha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa, na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme amemwona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni, akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni. Kikatiwe maji kwa umande wa mbingu, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu, iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa aliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Katika kutulia kwake, katika kufurahia kwake, hakuwa anajua kama kuna mtu ambaye amekaa katika nafasi anamtazama anavyofurahia, anamtazama anavyofurahia na kuona anakuwa, na yeye moyo wake umejaa ile heshima anayoipata, moyo wake umejaa ule utukufu anaopata, moyo wake umejaa ule utajiri wote alionao. Kwa hiyo akafika hatua akajiona kama yeye ndo yeye, hamna mtu mwingine ambaye anatawala. Lakini unaona onyo kutoka juu inakuja, na Mungu anampa ndoto, anamwambia ni kweli unachokiona ni sahihi, umestawi sana, ufalme wako umekuwa, ukuu wako umeongezeka, heshima yako imeongezeka, umekuwa mpaka juu, ni kweli. Lakini kitu kimoja tu hujakijua, kitu kimoja tu hujakifahamu, ya kwamba aliye juu ndo anayetawala katikati ya wanadamu, na yeye humpa yeyote amtakaye. Hata wewe amekupa kwa sababu alitaka kukupa. Lakini kwa nini alikupa? Alikupa kwa sababu anataka uendelee kutambua na kujua ya kwamba yeye ndo anayetawala, na yeye amekupa kwa sababu ameruhusu upate. Mungu anataka tujue nini? Ni kweli tumepita kwenye huu mwaka, huo umepita kwenye mema yote au umepita kwenye mabaya yote, au umepita kwenye mchanganyiko. Mungu anachotaka tusitulie kwa sababu ya ile hali ambayo tumekuwa nayo tunaiona ni nzuri. Tusitulie kwa sababu ya ile hali ambayo tumekuwa nayo tunaiona ni mbaya. Tusitulie kwa sababu ya ile hali ambayo tumeona yamekuja mazuri, yamekuja mabaya, yakapita mwezi, mwaka ukapita. Tunatakiwa tujue kwamba katika hali zote tulizozipitia, katika kipindi chote cha mwaka tulichokipitia, yupo aliye juu, yupo Juu ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni kututazama katika hali yote tuliyopita tumeendaje. Na kitu kimoja alichokuwa anakitafuta ni kuona kama tunatambua ya kwamba yupo aliye juu anayetawala katikati ya wanadamu. Pamoja na kwamba nimepita kwenye breakdown nyingi au zote mwaka mzima ni breakdown, lakini yupo aliye juu anayetawala kwenye maisha yangu haya ya breakdown ninayoyapitia. Pamoja na kwamba nimefanikiwa kwenye mipango yangu yote, pamoja na kwamba kila nilichokiomba amenijibu, lakini huyo aliye juu anatafuta kujua kama kila alichonipa nimetambua ya kwamba yeye aliye juu ndo anayetawala na yeye huweza kumpa kila amtakaye. Mfalme Nebukadreza alikuwa na kila kitu, lakini kwenye moyo wake kuna kitu alichokuwa amekiweka, badala ya kujua kwamba hivi vitu vyote nilivyo navyo amenipa Mungu na kumpa Mungu utukufu, alivibeba vyote vikajaa kwenye moyo wake. Na ndo maana neno la Mungu inasema alikuja mlinzi akasema muondolee hivi vitu vyote, badilisha maisha yake yote, na atakuja kurudi kwenye nafasi pale atakapojua ya kwamba aliye juu ndiye anayetawala duniani. Maana yake ni nini? Kwamba pale atakapojua kumpa Mungu utukufu kwenye vitu alivyonavyo, atakapojua kumpa Mungu utukufu kwenye mahali alikopita, ndipo atakapokuja kusimama na kukaa tena kwenye starehe yake. Hiki kitu kilikuja kama onyo kwa mfalme, na kilikuwa akitakiwi kutokea kama mfalme angejua la kufanya mapema na akafanya. Utanielewa vizuri ni kwa nini unatakiwa umpe Mungu muda mwisho huu wa mwaka. Kipengele kinachofuata, mstari wa 27 anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Huu ni ujumbe ambao Mungu aliutuma kwa mfalme, na Danieli akampa kuona tafsiri yake. Lakini hapa anamwambia mfalme, hivi vitu vyote vimetokea kwa sababu kuna kitu Mungu akikitazama kwenye moyo wako akioni, na bado una nafasi wewe mfalme ya kufanya. Ukiweza kufanya hicho kitu ambacho Mungu anataka kukiona kwenye moyo wako akakiona, siku zako za kukaa la zitazidishwa. Lakini usipoweza kukifanya, siku zako za kukaa la hazitazidishwa, na hiki ambacho Mungu amekisema kitatokea.